Mimi nimesikia wengine wakipiga kelele wakiongea juu ya mambo ya zoning. Mimi ndo nasimamia mambo ya uchaguzi katika chama yetu. Sisi hatujasema tunakataza mtu yeyote kusimama. Kama wewe unataka kusimama, wewe uko na uhuru wa kusimama, na hiyo ni katiba inakubali kila mtu asimame chochote anataka. Hakuna mtu anaweza kataza mwingine kusimama. Iko mtu anaweza kusimama hapa? Iko mtu anaweza kataza kusimama? Kila mtu hapa Kenya kikatiba ako na ruhusa ya kusimama kiti yoyote anataka, kuanzia Jodongwe mpaka president. Wewe simama tu, hakuna mtu amekataza wewe kusimama. Lakini vyama hapa duniani, ukienda huko Amerika, uende huko London, huko England, ukuje hapa Kenya, kila chama iko na stronghold yake. Huko Amerika kuna blue zone na red zone. Huko England iko Conservative Party stronghold, Labour Party stronghold. Kila chama iko na stronghold yake. Sisi ile kitu tunakumbusha Wakenya ya kwamba ODM pia iko na stronghold zake hapa Kenya. Tunasema hapa Nyanza ni stronghold ya ODM, huko Coast ni stronghold ya OD, Nairobi ni stronghold ya OD, huko Northeastern ni stronghold ya OD, huko Western ni stronghold ya nani? OD. Sisi tunakumbusha watu, sisi Baba Raila Amolo Odinga ametuachia strongholds ambaye sasa hivi vile tunaongea wabunge, magavana, senators, MCAs wote wamechaguliwa kwa chama ya ODM. Sasa sisi hatujakataza mtu kusimama. Sisi tumesema tunataka kulinda strongholds zetu. Unajua hapa siasa chama, nguvu ya chama inapimwa na wako na wabunge wangapi, MCAs wangapi, governors ngapi, senators ngapi. Haipigwi kama ile ya Martha Karua ambayo unakuja tu na kitenge. Tumeelewana? Ama hii ya Rigathi Gachagua ambayo ya ile chochote. Sasa sisi hatujakataza mtu kusimama. Wewe kama unataka kusimama, simama. Lakini utakutana na nguvu ya ODM kama chama kwa stronghold yao. Na ODM pia itakuwa na demokrasia ndani yake. Watafanya free and fair nomination. Kama mtu ametosha kushinda mimi ambaye anataka kuwa mbunge wa Suna East, tutamangana yeye kwa nomination. Hiyo ndio demokrasia. Akinishinda na wachia yeye, nikimshinda pia bado naendelea kuwa mbunge, si namna hiyo? Lakini tusitishwe ya kwamba ODM haina stronghold. Hiyo utaenda kueleza mama yako, sio sisi. ODM iko na stronghold zake kuanzia 2007, 2013, 2017, 2022. Kuna eneo bunge ambaye hakuna mbunge mwingine ameshinda other than ODM. Tumeelewana hapo? Ndio nimewachia hapo. Ndio nimesema nini? Nimewachia hapo. Ya pili, jambo la pili, juzi nimesikia mtu anaitwa Rigathi akiongea ati anasema, oh, sasa ODM wameanza kulia, sasa niliambia hawa Kasongo ni mtu mbaya. Wewe sikia bwana, sisi hatutaki mawaidha yako. We don't want your advice. You are the last person who can advise chama ya ODM. Wewe mwenyewe uko na habari gani wewe? Wewe umeserve one term bunge, umeserve quarter term kama deputy president, uko na experience gani ya siasa ya kuadvise chama ya miaka 20 hapa Kenya? Uko na akili gani? Chama chako ni chama ya kijiji, sura yako ni kama Land Rover ya DC. Eh? Wewe unaweza advise gani bwana? Wewe mwenyewe unafunga suruali kwa second floor. Unafunga hapo juu kwa kifua suruali. Ati juzi anaongea anasema ati sasa chama ya ODM niliambia hawa mtanyoroshwa, mtameswa. Wewe hujawahi hata chama chochote. Chama yako mara unasema ni ya jamii fulani, mara unasema ni ya milima fulani. Kwanza utengeneze chama ya Kama ODM ndio unaweza advise watu kama wameenda kwa njia mbaya ama njia mzuri. Wewe mwenyewe ndio unahitaji msaada na mawazo na fikra ya kuendesha chama ya kitaifa. So please, Mr. Rigathi Gachagua, give us a break kama watu wa ODM. Hatutaki mawaidha yako. Wangapi wanasema tumekataa mawaidha ya huyu Rigathi Gachagua? Nafikiri tumesahau kama watu wa ODM. Anafikiri tunasema nini? Wakati alikuwa deputy president na baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaongoza maandamano baada ya uchaguzi, Rigathi alikuwa anaenda kwa ofisi yake saa 11 asubuhi ili kupangia baba na ODM. Mnakumbuka? Akipiga risasi gari ya baba, mnakumbuka? Mpaka leo sasa hivi Rigathi hajakanyaga kaburi ya baba Raila Amolo Odinga. Hajasema hata pole, amefurahi, amesherehekea kifo ya baba. Mtu kama hiyo anaweza toa mawaidha kwa ODM? Anaweza toa mawaidha kwa ODM? Jambo la mwisho, kwa sababu ya saa, sisi kama ODM nataka kusema hapa Homa Bay, Kendu Bay, mchana peupe saa 9, sisi tuko katika serikali ya broad based, hatuwezi kutoka kwa hii serikali, lakini kama kuna shida tutazungumza. Hiyo ndio demokrasia, si namna hiyo? Baba alituacha katika serikali ya sisi tuko na waziri wa fedha, tuko na mawaziri wengine. Sisi sio wajinga ambayo tunaenda kufuata mtu kama Orengo kwa maandamano. Watu wetu wamekufa kama ODM ya kutosha. Wangapi wanataka watu wakufe neno kwa mkono? Lakini serikali ijayo hii ni ile ambayo tumefanya kienyeji baada ya watu nchi kuenda kwa njia mbaya. Lakini serikali inayokuja 2027 tutakaa chini na tutaunda serikali ambaye ODM na UDA watakuwa wamelingana. Umeelewana hiyo? Sisi kama ODM tunajua pale tumetoka na tunajua pale tunaenda. Kuna wengine sasa hivi wanatufanyia mkono namna hii, ati kujeni muungane na sisi. Wakati walikuwa na serikali yao, wakati walikuwa na serikali yao, hata chama ya ODM hawakupatia hata waziri ya choo ya kuchunga choo peke yake hawakupatia. Na leo wanatuambia mkuje tuungane pamoja. Waacha waungane na kina Orengo wafanye maandamano. Juzi jana nimesikia ati Orengo anasema ati yeye sasa ni party leader. Party leader chama gani? Party leader chama gani? Kumbe saa ingine ulevi ni kitu mbaya sana. Ulevi ni kitu mbaya sana. Chama ya ODM party leader wake ni Dr. Oburu na chairman wake ni Gladys Nyasuna. Hakuna viongozi kiongozi. Unajua wakati Jaramogi alikufa, Orengo alikuwa anataka kuwa party leader ya Ford Kenya. Baba Raila Amolo Odinga akanyorosha yeye, akaweka yeye nje. Kumbe alikuwa anangoja kifo ya baba. Sasa ili asema anataka kuwa tena chama party leader ya ODM. Sasa Oburu amechukua, yeye ataendelea tu kupigana mpaka siku dunia Yesu atarudi. Sisi tuko na kiongozi ambaye anaitwa Oburu Odinga, tunajua pale tunakwenda. Chama yetu ni ODM, serikali yetu ni broad based. 2027 tumejipanga, tutakuwa na serikali yetu kama ODM ambayo ODM imetengeneza, na tutasaidia watu yetu kwa hiyo njia, njia ya maafa, njia ya maandamano, njia ya kiujinga, njia ya kupiga risasi watu wetu. Tumefunga hiyo njia. Kama wewe unataka kwenda na bibi yako, enda peke yako. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi tena hapa.
Hii tumeanza mikakati. We have begun programs for our young people. We are going to start with a convention, a mega convention for our youth in Nairobi. Tunataka tusikie sauti ya vijana wetu, vile wanataka chama iendelee na vile wanataka nchi iendelee. Lakini hakuna vile vijana wanaweza kuwa wanataka power lakini hawana kipande na kura. Hapa Homa Bay tunaambiwa kuna watu zaidi ya 100,000 wako na kura, wako na kipande lakini hawajachukua kura. Sasa kama uko na kipande na hujachukua kura, lazima uchukue hiyo kura. Na tutafanya convention kuanzia Nairobi kesho, tutaenda counties 25.
Kukutana na vijana. Mpaka hapa Homa Bay tutakuja kukutana na vijana, tusikie sauti zao. Tutaenda Turkana, tutaenda Kwale, tutaenda Migori, tutaenda kila mahali Kenya hii kusongesha mambo ya vijana wetu. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba chama iko imara, na sisi tumeamua ya kwamba tunafungua registration ya aspirants wetu wote. Na mimi nataka niambie wale watu wanataka kusimama na chama cha ODM, usiogope. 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 Tutafanya mchujo wa haki. Nominations will be free and fair. Hata mimi hapa Homa Bay kama kuna mtu anasimama na chama cha ODM akuje mchujo. Watu wasimame waende kwa debe. Hiyo ndio vile tutajenga chama ambayo itakuwa imara zaidi. Na mtu anaitwa Gachagua awachane na sisi. Na waacha na mambo ya ODM. Na wachana na mambo ya kuongea mambo ya Wanga, kila siku Wanga, kila siku Wanga, Junet, sijui Oburu. Wachana na sisi. Wewe shughulika na chama yako ile ya village party. We have a national party to deal with here. So don't talk to us about this, sijui hii, sijui nini, sijui ile. Wewe zungumzia maneno yako. Na sisi tunaambia hiyo chama yako unachukua pesa kwa watu kila siku. Ati mtu akitaka MCA 2 million. Mtu akitaka governor 30 million. Mtu akitaka sijui nini pesa ngapi. Wewe fanya hiyo biashara yako, wachana na chama cha ODM. Huwezani nayo. Awache kusoka wazi.